Yanga. Naam, bado tunaendelea na kusikiliza yale ambayo waliokuwa nayo vifuani mwao waumini hawa wa Masjid Riyadhwa baada ya kuswali. Sasa nipo na Mwinyi Mkuu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nini cha kusema, nini cha kuwaasa Waislamu kwa siku ya leo, siku ya furaha? Tumeswali alhamdulillah, kipi cha kusema?
Cha kusema kwamba tuendelee na furaha kama ambayo tulivyoianza katika siku ya leo ya asubuhi hii, lakini pia vile vile tukumbuke katika furaha yetu isipitilize mipaka, kwa sababu ina furaha yetu sio furaha ile ya uhuru wa moja kwa moja wa kujiachia. Natakiwa tutekeleze mipaka ambayo tuliamrishwa ili furaha iwe na malipo ndani yake.
Naam. Mwenye mkuu anatuambia hapa kwamba furaha isipitilize mipaka. Vile vile tu ni kwamba unaweza ukafanya sherehe yako, furaha yako ikakupelekea kuharibu amali zako za mwezi mzima uliofanya. Naam.
Lakini pia vile vile Waislamu tukumbuke kwamba kila kitu kinatokana na elimu. Kwa hiyo tutumie nafasi hii, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tutumie katika kutafuta elimu, kwa sababu ibada zote tunazozifanya zapatane na kuzielewa. Leo tumeswali Eid, lakini Eid vile vile kila jambo unalolifanya ni lazima ule kwanza unalifahamu. Unapolifahamu ndio utalifanya katika ufanisi uliokuwa mzuri. Kwa mfano, huwezi kuendesha gari ukiwa si huna leseni au hujajifunza mafunzo ya udereva.
Naam.
Vipi unakwenda kuswali hali ya kuwa hujui swala yako? Vipi unaingia katika funga hali ya kuwa hujui funga yako? Na funga inajirudia, unafunga 15, unaelewa nini katika funga? Nini maana ya funga? Hujajua. Mashekhe wanapata tabu kila mwezi wa Ramadhani, maswali ni yale yale. Kwa nini? Na waulizaji ni wale wale. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu inaonekana kwamba watu hatujifunzi. Kwa tunapaswa tutafute, tunapaswa tufanze elimu, tutafute elimu ya majambo yetu inshallah.
Naam, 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 naam. Kweli kweli kabisa, tunapaswa tutafute elimu kwa sababu kila mara, kila muda watu bado wanauliza maswali yale yale. Utakuta mwaka huu watu wameuliza maswali, shekhe, nikifunga sio nikifuturu nafanya hivi. Kwa sababu gani? Watu hawahudhurii darasa. Bado naendelea kusikiliza salamu zaidi.